Mi kwanza sija, na hiyo watu watanishangaa, sijawahi kuwa muumini sana wa tuzo. Sio kwamba mbaya, kwanza watu wasinielewe hapa.
Kwa hapa au overall?
Kote duniani yani, kwa sababu hakuna nomination ya tuzo kokote duniani ambayo huwa haizui malalamiko.
Okay.
Mi tangu nimeanza kushuhudia mpira, sijui kama kuna mtu ataniambia bwana kuna tuzo fulani za mwaka fulani kutoka sehemu fulani hazijawahi kuibua malalamiko, aniambie. Kote, sio tu Tanzania, duniani kote. Yani issue ya tuzo bwana, malalamiko huwa yani hayakosekani, lazima yatatokea tu. Yani kuna malalamiko sehemu mbili, kwenye tuzo na kuchagua vikosi vya timu ya taifa. Yani hiyo duniani kote. Kwa nini mchezaji fulani kaachwa? Kwa nini huyu kaitwa? Kwa nini? Yani ipo tu. Na Dominic alivyosema kuhusu vigezo, ukitaka vigezo viwekwe, yani tuzo lazima uzi break down kweli kweli, yani uzigawanye gawanye sana. Ukisema utumie vigezo, kwa sababu ukisema tuzo ya viungo bora afu ukataka utumie vigezo, na katika kundi hilo hilo kuna majina ya kiungo mzuiaji, kiungo wa ushambuliaji, automatically vigezo hawezi kufanana. Kwa hiyo ukitaka utumie vigezo lazima uweke tuzo za magolikipa, tuzo za mabeki peke yao, tuzo wa viungo wa ulinzi peke yao, tuzo wa viungo wa ushambuliaji peke yao, washambuliaji pia peke yao. Kwa sababu washambuliaji vigezo watafanana. Bana, nani kapachika magoli mengi kuliko wote? Kiungo wa ushambuliaji unajua sifa zake zilivyo, kiungo wa ulinzi sifa zake zinajulikana, mabeki itajulikana na magolikipa. Ndio ukitaka utumie vigezo. Lakini ukitaka utumie tu vigezo afu umejumuisha wote majina ya viungo, kwa sababu katika viungo unaona kuna Chama, Ntibanzonkiza, Bruno, Mzamiru.
Mzamiru.
Yeah.
Sasa ukitumia vigezo, yani kazi anayoifanya Mzamiru na kazi anayoifanya Chama vitu viwili tofauti. Kwa hiyo yani kuna mmoja lazima utakuwa unamning'iniza hapo. Kwa hiyo yani haiwezekani. Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi mimi binafsi huwa ninaamini macho yangu ninachokiona uwanjani. Na ndio maana kama kwa mfano kama kwenye tuzo ya mchezaji bora, najua tu yani wengi wanaweza kaa tu wamezunguka, kwa sababu kwa mfano kwenye mchezaji bora kuna jina la Mzamiru unajua,
Yeah.
Yeah.
alafu kuna Mayele, sijui kuna Chama, kuna Saido, kuna Djigui Diarra.
Kuna Saido Bruno.
Umeshaona?
Mhm.
Kwa hiyo alafu mtu anakuambia vigezo hapa utakachotumia kumchagua mchezaji bora. Hebu niambie vigezo vya Mzamiru, Diarra na dhidi ya vigezo vya Mayele na Chama na Saido.
Na hapo kila mtu ni bora kwenye eneo lake
Mtihani.
Kwa bahati mbaya sana tumeingia kwenye kizazi cha takwimu.
kabisa.
Mhm.
Na kizazi cha takwimu hapa naona watu takwimu ni kama wameifunga hivi. Yaani saizi mtu yoyote anayefuatilia mpira, kwanza nieleweke, hakuna sehemu yoyote ambayo mimi nitaizikataa takwimu. Takwimu zipo na ndio maana kuna maanalyst. Kazi yao pia ni hiyo, na ndio maana pia tunaye mzee wa takwimu. Yaani data hazikwepeki. Takwimu ni lazima katika mchezo wa mpira wa miguu. Shida ni kwamba tunaposema takwimu tumeifunga kwenye magoli na assist. Kumbe takwimu ziko kwenye blocking, takwimu zipo kwenye interception, takwimu zipo kwenye key passes, zote hizo ni takwimu. Lakini sisi katika dunia hii tukisema takwimu ni magoli na assist. Mtu anaweza kuambia bwana beki yule mzuri ana magoli mangapi na assist ngapi? Umemwambia bwana beki yule mzuri, kiungo yule mzuiaji mzuri ana magoli mangapi na assist ngapi? Ndio tumefikia hapo juu. Yani a defensive midfielder tunamjaji pia kwa magoli mangapi na assist ngapi. A center back yuko vipi? Kwa nafikiri tukianza kutumia vigezo inabidi tu break down kabisa. Viungo wazuiaji peke yao, viungo washambuliaji peke yao, washambuliaji peke yao, mabeki peke yao, magolikipa peke yao. Lakini ukiweka lundo kama hapo sasa hivi mchezaji bora, kuna golikipa, kuna kiungo mzuiaji, kuna kiungo mshambuliaji, kuna mshambuliaji pia.
Kuna mshambuliaji
Kwa yoyote atakayechaguliwa umetumia kigezo gani? Vigezo lazima vitakuwa vinatofautiana. Kwa mfano mimi ukiniuliza best player wangu mimi katika ligi hii, na nafikiri inawezekana, sijui, lakini inawezekana nikawa tofauti na umma wote wa Tanzania, lakini mtu atashangaa.
na watu wengi.
Kwangu mimi the best player in the league is Djigui Diarra.
Mm.
This season.
That's for me the best player in the league. Kwa nini nasema Djigui? Ni kwa sababu anayo uniqueness ambayo magolikipa wengi wanakosa. Na nafikiri kwa scout yoyote ambaye kuwa anaangalia na mpira wa sasa jinsi unavyobadilika, Scout yoyote akija kwenye ligi yetu akiangalia anaweza akasema namhitaji yule golikipa. Why? Ni kwa sababu Djigui Diarra sio tu golikipa anayezuia mipira kuingia uwanjani, anasaidia timu kutengeneza idadi kubwa ya wachezaji kwenye build up, ku create overload. Timu nyingi hapa nchini zinazuia either na washambuliaji wawili juu ama mmoja. Kwa hiyo kwa uwezo wake akiwa na mpira mguuni, kwa distribution yake ilivyokuwa nzuri, inalazimisha kama ni Aucho yuko na Bangala ama Aucho na Sure Boy wanasogea zaidi juu. Kama wale viungo wa chini wawili wanasogea juu, maana yake inalazimisha timu pinzani viungo wao wakati wazidi kusogea chini. Kwa hata wale washambuliaji watakuwa wanaona okay, tunamkaba Bakari na Diki, lakini ye Djigui anaongezeka kwa watatu dhidi ya wawili. Ni kwa sababu tu akiwa na mpira, short pass kwenda kwa center back wote wawili ana ufanisi, a long pass kwenda kwa full back wawili ambao wamesogea juu, ufanisi. Ukiwa press Yanga, ukisema ukabie juu, Jezi Moloko yuko juu, Djigui Diarra anahitaji pasi ya mita 60 imefika pale pale alipokuwa Jezi Moloko. Kwa anakuwa kama a cheat code, anakuwa ni mchezaji ambaye anakupa option zaidi kwenye build up. Mnaanza mkiwa comfortable, mkiwa kwenye pressure, una outball ya Moloko pamoja na Mayele, anaweza akaugonga ule mpira kule juu. Kwa kama timu ya timu pinzani imekuja kupress, pasi moja tu yenye accuracy ya Djigui Diarra imewatoa kwenye equation takriban wachezaji 8 au 9 wa timu pinzani. Kwa hiyo anakupa dimension tofauti, anakupa mapana sana ya taswira ya timu yako inavyocheza, kwamba tunafanyaje. And then leadership skills zake muda wote, jinsi anavyokuwa anaongoza ma center back, timu yote kiujumla, kila mtu anavyomkumbusha consistency, performance yake. Yes, of course hakuna goalkeeper ambaye afungwe magoli, utafungwa tu magoli. Na kwa bahati mbaya goalkeeper ukifanya mistake ujue ni tofauti na center back ama kiungo. Ama goalkeeper ukifanya mistake ujue ule mpira 10 chini ya 10 huko wavuni, yani wewe hutakiwi kufanya kosa.
Wavuni.
Kwa hiyo unaona jinsi gani kazi ilivyokuwa ngumu. Umeona mechi waliocheza na Marumo ugenini. Alifanya kila kitu sahihi Djigui na save za hatari sana. Mwishoni kabisa ulipigwa mpira wa juu, alitakiwa amwamini center back wake, yeye anaenda kachelewa, alafu Chivaviro kaugonga pa kwa kosa lake tu moja, mpira umeingia wavuni. Lakini wapo wachezaji wenzake ambao walifanya makosa, lakini hakuna mtu ambaye kwa anaona. Kwa kwangu mimi namuona Djigui kwa sababu kuna ile uniqueness ambayo anayo. Kuna vitu naweza nikavitafuta kwa magolikipa wengi wakawa wanafanana. And then unamwangalia Djigui kwamba unatafuta watu wengine nini ambacho wanafanana na Djigui, and then yeye ana kitu kingine cha ziada. Kwa hiyo kuna standard size ameiweka, kuna namna ya uchezaji ambayo ameiweka, ni kama ameanza kuuliza maswali sasa. Okay, ukiacha shot stopping, kwa sababu wanaofanya shot stopping kweli kweli zile za hatari wapo magolikipa. Kuna wengine wanafanya shot stopping zaidi hata ya Djigui Diarra, jinsi wanavyofanya save za hatari, lakini baada ya kufanya save unatusaidiaje kama timu? Unatusaidiaje? Kwa mfano Yanga wanaweza wakapress kuanzia juu, wakiamini Djigui Diarra anafanya sweeping nyuma.
Yes.
Yanga wanaweza wakasema sasa tunakaa chini tucheze counter attack. Hawatotegemea tu mabeki wapige mipira mirefu. Wanajua Djigui anaweza kaukamata akapiga volley ile pu, mpira ule ukaenda pale pale sehemu ambayo mtu yupo. Kwa hiyo ni silaha nyingine ambayo ipo takriban mita 80 kutoka kwenye goli la timu pinzani. Tayari ni silaha hiyo. Kwa hali ya kawaida ukiwa kocha wa timu pinzani unajua silaha itakuwa mita 30 kutoka goli lako. Lakini Djigui Diarra anakushughulisha akiwa takriban mita 80 au 90 kutoka katika goli lako wewe. Kwa hiyo that's for me the best player in the league, Djigui Diarra.